Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole.
Yep.
Juma Lokole bwana, kama tunavyofahamu ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Simba.
Yeah, sana sana.
Licha kuwa bosi wake, lakini bado ni shabiki yake kimziki.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba bosi wake lakini vile vile mwanamziki wake pendwa amewekwa nafasi ya 28 kwenye listi ambayo inadaiwa ilitolewa na Forbes.
Yep. Yep.
Japokuwa bwana, wataalamu wa mambo wanasema kwamba ile listi haikutolewa na Forbes bali ilitolewa na ile website ya Nigeria huko ambayo inaitwa Things to Know.
Okay. Okay.
Na Diamond baada ya kuonekana kwamba yeye amekuwa nafasi za chini sana, Juma Lokole alisikitika sana kwamba da, bosi wangu bwana, mbona aibu hivi
28. Sawa sawa. 28, lakini alifurahia, aliandika kwamba fresh kwamba nani Diamond ameingia kwenye matajiri na ana utajiri wa hiki na hiki, lakini kumbe nafsi yake ilikuwa inasononeka. Yaani kwa pale akuonyesha kama vile ameumia. Umeona kwa aliposti na alisema kwamba Diamond alimpongeza kwamba nafasi ya 28 na utajiri wa hiki na hiki.
hivi. Aliposti eh? Alafu akakaa kama masaa mawili akaja tena akaposti akasema fake news.
Tena akaposti fake news kwamba ni za uongo, kumbe nimegundua. Lakini hakulalamika sana kivile, akawa ametulia.
Yeah.
Kwa sasa leo ndo akabidi sasa ukweli baada ya Diamond naye kufunguka ya kwake, ndo akajua tena kumbe iko hivi na hivi na hivi.
Bwana Diamond yeye kupitia akaunti yake Instagram aliweza kusema kwamba Forbes, naomba mjiheshimu. Msiniweke kwenye listi zenu za kipuzi za wasanii matajiri kama hamjui ukweli. So next time ukitaka kunizungumzia basi mnabidi mwende Google ili muweze kupata taarifa, alafu ndo mje mnizungumzie.
Sawa sawa. Kamili. Sawa.
Juma Lokole bwana akachukua ile taarifa na kuja na kusema kwamba Forbes wamekula kichambo, siku nyingine mkome kutoa vitu vya uongo.
Kuweni makini sana.
Kweli makini sana.
Sio mnaleta taarifa ambazo sio hazina ukweli ndani yake. Mtu amekula kichambo kutoka kwa bosi wake.
Huyu hapa akasema matajiri wamekaa kimya, yeye ndo anaongea ongea tu.
Wakina nani sasa matajiri?
Eh?
Wakina nani sasa? Wasanii matajiri au matajiri tu wengine wengine?
Sijui.
Okay.
Sasa kwamba na wewe maskini mbona anakutoka? Yakaja akamwambia umeona eh? Huyu hapa anajiita pacha wa Seven Mosha amekuja na kusema kwamba sasa kama mmeshindwa kununua ndege mtakuwa na utajiri kweli nyie?
Sasa kwani ndege ndo
Ila wa mtu anafikiria ati sasa kama mmeshindwa kununua ndege mtakuwa na utajiri nyie?
kama Lakini si watu wakwambia unaweza tu hata ukawa huna ndege lakini una mfanyabiashara mkubwa, una pesa zako.
Ndio. Ndio. Na ni doni.
Ndio hivyo unaweza, na ni doni, unajulikana kabisa kwamba wewe jamii uko vizuri sana lakini hauna hizo kitu unachotaka ndege nini vitu kama hivyo. Sasa unajua sometimes ndege unakuwa unaangalia sasa mimi ndege itanifanyia kazi gani, itaifanyia kazi gani? Umeona? Kwa maana yake ndege sio kipimo cha utajiri, mimi naweza nikasema hivyo. Au unasemaje?
Kweli. Of course.
Kwamba kumiliki ndege ndo kipimo cha utajiri? Hapana, mimi naweza nikabisha.
Huyu hapa akasema kwamba ukweli usemwe tu, Chibu ni tajiri kuliko Tanzania. But pesa zake zikiwekwa in dola ni kidogo mno.
Kwamba ni sawa wanakubali Tanzania
Okay, anasema kwamba Chibu ni tajiri kwa huku Tanzania, lakini pesa zake zikiwekwa in form of dollar.
inakuwa ni hela kidogo sana.
Sasa kwamba kama uongo adhihirishe. Lakini huo ni ukweli jamani, vimeumana. Anasema mwanaume wa Mtwara yupo Kenya huko. Na anasema kwamba yuko Kenya huko. Wanawake wako Tanzania wanaongea mafumbo, hakuna namna.
Wanawake wake.
Sijui ana maana gani? Anasema kwamba mwanaume wa Mtwara yupo Kenya huko, wanawake wako Tanzania wanaongea kwa mafumbo, hakuna namna.
Okay, kwa maana yake hapo kama vile wanampondea dongo. Mwanaume yuko Kenya. Alafu wanawake wanaongea
Okay. Okay, anasema okay kwamba wanawake wako Tanzania wanaongea kwa mafumbo, hakuna namna.
kwa mafumbo.
Wanasema kwamba mwakani watamweka 40. Anasema tunashangaa atapatwa hadi na atapitwa hadi, tutashangaa atapitwa hadi na Willy Paul.
Alafu Watanzania unajua wameenda kwenye Forbes kwenye page yao wameenda kulalamika sana.
Wamelalamika sana, tutawaletea hiyo. Huyu anasema kwamba kweli huko Google, kwamba kwani huko Google data wanaweka wakina nani? Sio yeye mwenyewe.
Hata mimi asubuhi nikuulize swali kwamba hizo taarifa maana yake itakuwa uziweke wewe au vitu ambavyo una.
Asi ndio maana yake sasa inavyoonekana hata huko Google Mimi sijaenda ku Google utajiri wa DIAMOND, lakini yeye mwenyewe ameelekeza huko Google, manake waende waka Google taarifa zote watapata.
Siku kwamba utajiri wa mtu fulani. Waende waka Google.
Kwa zile data ni za uongo, wamezitoa hata sio Google.
Okay. Ambayo hata sio Google, maana yake inabidi wakae makini. Sawa sawa.
Sasa kwamba wewe unafikiri kununua cheni na nyumba South Africa ndo Forbes wanaangalia? Naangalia my investment bwana.
Kwa hiyo na chain tena zimeingizwa kwenye mgogoro.
Kwamba wewe unafikiri kununua cheni na nyumba South Africa ndo Forbes wanaangalia hiyo kitu?
South Africa ndo sawa sawa. Kwa hiyo itakuwa makini sana. Wanaangalia vitu muhimu na sio hivyo ambavyo unafikiria wewe vidogo vidogo hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akina Bill Gates, Aliko Dangote, sijui kina Bezos, anasema hatujawahi sikia wanalalamika mbali ya kubadilika kupanda na kushuka kwao katika listi, na ndio tabia za wenye pesa zao bwana. Haswa hawanaga makelele mengi, akaunti zao zinapiga kelele za kutosha, lakini sio wao.
Kwa wenyewe wanafurahia. Huenda
Kwamba kuna kubadilika kupanda na kushuka kwa matajiri, lakini hawajawahi
kupiga kulalamika kwamba mimi bana wamenionea hii nafasi sio kwangu bana, mimi nilikuwa natakiwa nafasi hata ya pili au nafasi ya tatu kabisa.
Huyu anasema kwamba ila si mlisema ile Forbes ni fake jamani, mbona mna panic tena jamani? Mlisema views kwamba views kwamba nini mumini nao mnazikataa.
Yes, views.
Muimimi naona kana nini? Muimimi anasema mkasema Forbes ipo lakini ni uongo, nao mnakataa.
Si muhimu.
Anasema toka attitude itoke huko WCB, yani mmedata.
Mambo yaeleweki. Hapa kaliki, hapa pikiki.
Huyu anasema kwamba hana hela huyo kenge wako, kununua vikuku ndio uwepo wa Forbes, kwamba kununua vikuku ndo uwepo Forbes. Anasema acheni ushamba bwana, hela hana. Anasema ana hela ya kubadilisha mboga tu.
Watu wana mambo. Mimi Mondi namuona kama vile mtu, yani wasanii mimi wakina Alikiba, Harmonize, DIAMOND naonaga ni watu ambao wana pesa afu tena mtu anakuambia hela ya kubadilisha mboga.
Sasa kwamba jamani, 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 pesa yetu ikibadilishwa kwenda kwenye dola, I say pesa DIAMOND hana, ndo tatizo linaanzia hapo. Naomba tuelewane.
Kwa maana ile kama hata kama ukiambia kwamba hivi ana dola milioni 10, kama hivi zinakuwa zimepungua hivi, lakini kibongo bongo ukizibadilisha tena hizo zinakuwa ni bonge mabilioni. Sema
Huyu anasema kwamba DIAMOND na Tukinao ni waongo mno. DIAMOND na Zari.
kwa waamini wote wawili, mke na mtu na mzazi mwenzie.
Huyu anasema kwamba Forbes ndo nani? Alafu Google mbona inasema ana milioni 4.
Watu wameingia Google. Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba huyo Kigagula wa Mbezi ana shobo za kipumbavu. Kwa hiyo hivyo vipesa vyake vya shows za Mtwara ndo anataka kujilinganisha na kina Wizkid. Ama kweli huyu ajielewe, anahitaji maombi huyu mwanaharamu. Anasema hebu mwambieni akae kwa kutulia ise, aache kutapatapa, ana muhaho sijui wa nini bwana.
Kwa kwa kutulia. Na hizo pesa ndogo ndogo nataka aseme aingie kwenye, anaweza kaingia hizo hizo ndogo ndogo.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.